Sana katika Kenya kwa kabila nyingi, lakini Mtaita kichwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Maana nibora kangono ni Mdavida, lakini kwa sababu mimi ninajua nimeishi katika Taita na ingawa niliishi nje sana na Wataita kwa ajili ya huduma, lakini Mdavida ukulwa ni akili. Hata umtoe kwa miungu isha milungu ya Kidavida ndio liva. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta Wataita saa hii shida iko saa hii kwa Mtaita. Mtaita alienda ikanisa, alitoka kwa ile miungu ya zamani na akaingia kanisani na ukaja kaduka milungu yake na akaingia na basi. Sasa wewe kama hutakuwa na mtumishi wa Mungu ama mtumishi wa Mungu wa kweli, hao watu wanazidi kupotea na watazidi kupotea. Manake asha oka na Mlungu na sena vya kunda ukuzere kulombe kwezi naisha Mlungu umbie Mlungu inandoi. Atapona ulo mtu? Bwana asifiwe sana. Huyu mtu atapona? Hawezi. Na ndiposa unakuta Waisraeli, nilikuwa nasoma historia ya Waisraeli vile walitoka. So walipelekwa na njaa pale. Na walipoteseka, wakateseka, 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 waliambiwaje na Mungu? Bwana asifiwe sana. Kawana